Kujidhihirisha katika hali hiyo ya utukufu, hali hiyo ya utakatifu. Majira haya ya Kwaresma huwa yanatupa nafasi ya kuweza kujitafakari kama kweli utakatifu huo bado umo ndani mwetu, kwa maana kwa kupitia Kristo nasi pia tunapaswa kuonesha utakatifu na utukufu huo ambao ni udhihirisho wa uthibitisho wa Mungu ndani mwetu. Wakati mwingine tunakuwa tumekurupusha maagano yetu ya ubatizo, tumeshindwa kuwa waaminifu na tunajikuta kwamba tuko katika hali ya dhambi. Nawalika katika ibada hii tumwombe Mwenyezi Mungu neema yake tuweze kutambua wajibu wetu huo wa kujiweka tuko watakatifu daima, ili tutakapomaliza maisha yetu hapa duniani tuweze kuunganika naye katika utukufu wake huko mbinguni. Misa hii ina nia zifuatazo: naombea marehemu Monsignor Deogratias Mbiku, Veronica G. Manyanda, Juliet Manyige, Consolata Mnaku, Bibi Ndeuo, Derishingia Tumbure, Martha Ndeumba, Elizabeth Ibrahim Mapembe, Alois Joseph, Mark Victus, Elizabeth Mark, Francis Joseph, Gertrude Tumaini Mungu, Alex Mabula na marehemu wote wa ukoo wa Mabula, marehemu wote waenga, bibi na washangazi wa ukoo wa Lemoi, Mosha na Njuu na marehemu wote. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu, baba wa familia takatifu, wanaomba ulinzi na huruma ya Mungu kwa baba wa familia yao na kwa wanafamilia wote. Anamwombea mume wake neema ya kutubu na kumrudia Mungu, ampokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kukabidhi jukumu la watoto wao kuwatafuta kwa ajili ya elimu maishani mwao chini ya uongozi msaada wa Roho Mtakatifu. Wanamwomba Mungu awaepushe na laana na magonjwa ya kurithi, vifo vya mapema na kila kinachotoka kwa adui. Kuomba toba, msamaha na rehema kwa dhambi zote za binafsi, maadui, watesi, watoto, familia, wazazi, ndugu, jamaa, marafiki na kwa wagonjwa wote. Anamuomba Mungu amjalie afya njema yeye na familia yake, abariki biashara zake na muepushe na matatizo katika maisha yake. Anamwomba Mungu amfungulie milango ya mafanikio kwenye malengo yake na apate baraka katika biashara zake. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu bali kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwamba nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenyewe, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen.
Mioyo yetu kwa neno lako, ili kwa macho ya kiroho yaliyotakaswa tufurahi kuona utukufu wako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Mwanzo. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Neno la Bwana. Kwa kuwa neno la Bwana lina adili, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Huzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana. Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti, na kuwahuisha wakati wa njaa.
Fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ya kwanza aya ya 8b hadi ya 10. Uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohane nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia, walianguka kifurifuri, Wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, simwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata Mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Neno la Bwana. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Maneno haya ni maagizo kwetu, maagizo kutoka kwa Mungu Baba kwamba tumsikie Kristo, tumsikilize Kristo. Maneno ambayo yanamuweka Kristo mbele yetu kama kielelezo cha maisha yetu ya ufuasi, kama kielelezo cha namna ambavyo tunapaswa kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu kama watoto wake. Ndugu zangu, hati ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano inahusiana na uinjilishaji katika ulimwengu wa sasa iliyoitwa jina Gaudium et Spes, namba 22 ilieleza hivi: ukweli ni kwamba katika Kristo ukweli kuhusu mwanadamu unafunuliwa. Na maelezo mengine yanaendelea hapo chini kueleza kwamba ukweli huo unaonesha ule uhalisia wa mwanadamu na wajibu wake, the truth about humanity and its vocation in the world. Kweli kuhusu mwanadamu na wajibu wake katika ulimwengu. Maana yake nini maneno hayo? Maneno hayo yanaturudisha nyuma kutafakari fumbo la umwilisho na ni nini ambacho kilinuiwa na fumbo hilo la umwilisho, kuweza kuonesha mwanadamu anapaswa kuwa namna gani, kwamba ukitaka kumjua mwanadamu yuko vipi, uzuri wake, sifa zake, tazame Kristo. Ukitaka kujua mwanadamu anapaswa kufanya nini, mtazame Kristo. Na ndio agizo hilo linalopewa kwamba msikilizeni yeye. Lakini tujiulize, kwa nini tunapewa au walipewa maagizo hayo hawa mitume? Na ni maagizo ambayo vile vile yanakuja kwetu. Turudi nyuma kidogo, sehemu iliyotangulia injili hiyo. Hiyo katika sura ya 16 Yesu anawauliza mitume wake, watu wananenena mimi kuwa ni nani? Unafahamu ile habari. Baadaye wanakuja kusema kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Ilikuwa habari ya furaha kabisa kwamba huyu ni Kristo. Kidogo mbele Kristo anaanza kuelezea mateso yatakayompata, namna ambavyo huyo Kristo anapaswa kuonekana. Petro ambaye kimsingi alikuwa anawakilisha wenzake anashindwa kuvumilia na kumwambia hapana. Ni udhihirisho wa kwamba Katikati yetu sisi wakati mwingi huwa hatupendi kusikia habari ambayo inakinzana na uzuri uzuri ya kuvutia vutia. Tumekuita wewe ni Kristo, mpakwa mafuta wa Bwana, vipi tena na habari hizi za mateso? Lakini Kristo anataka kumuonesha ni nini cha kufuata. Anataka kumuonesha kwamba nini maana ya hiyo kauli kwamba yeye ni Kristo, maana yake ni nini? Anamwambia, rudi nyuma yangu Shetani. Na Kristo anajua kwamba hawa watu hawajamuelewa vizuri, ndipo ilipofuata sehemu ya Injili, anawapeleka mlimani, tumeambiwa faraghani, kuweza kuonesha yeye ni nani kweli. Uso wake unang'aa, mavazi yake yanametameta, tulivyosikia katika somo la Injili, kuonesha utukufu wake, kuonesha ukuu wake. Na zaidi tunaambiwa wanaonekana Musa na Eliya wakizungumza naye, ishara ya sheria, Torati na manabii wote wakiwa pamoja na yeye. Habari hii tena inakuwa ni furaha kwa Petro. Hey, tujenge vibanda vitatu, kwa sababu anataka jambo ambalo haliwizi la furaha kama hili, tubaki mahali hapa hapa. Baadaye ndio linakuja agizo hilo, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, sikieni yeye, mumfuate yeye. Anayoyasema ndiyo ambayo mnapaswa kuyafuata, ndiyo ambaye anaufunua utukufu wangu kwa njia hiyo, hata kama ni njia ya mateso. Nabii Isaya katika sura ya 53 anasema hata aliridhishwa kuchubuliwa kwake, ili kuonyesha nini maana ya utukufu wake Mungu wetu. Na ndio maana hata Kristo mwenyewe katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6 anajitamka mbele yetu kwamba ni njia, kweli na uzima. Na ndio maana nimesema hapo mwanzoni niliponukuu waraka huo wa maaskofu wetu wakati wa mtaguso mkuu wa Vatikano kwamba yeye ndiye ambaye anaonesha ukweli kuhusu mwanadamu. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo alipoutwaa ubinadamu wetu, ukisoma katika waraka kwa Galatia sura ya 4 kuanzia aya ya 4 na kuendelea, na hasa aya ya 5, ya 6 na ya 7, inafunua mbele yetu ni nini ambacho ni cha thamani kinachowekwa ndani mwetu kupitia sakramenti hii ya ubatizo. Kwa ufupi, ndio huo ung'avu, huo utukufu ambao Kristo anaudhihirisha kwa mitume wake. Tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Na tunafanyika kuwa wana, naendelea kusoma pale, Roho Mtakatifu atatuongoza tuweze kumwita Mungu Baba, kumwita Mungu Aba, yaani Baba. Na mwisho tunaambiwa kwamba tutafanywa kuwa warithi. Mstari wa 7 wa waraka kwa Galatia sura hiyo ya 4. Tunafanywa kuwa warithi kupitia yeye. Manake kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tunashirikishwa huo utukufu wa Mungu, tunashirikishwa huo ung'avu wa Mungu, tunafanyika kuwa watakatifu na watu wa kipekee kama alivyoonekana Kristo, wa kustajabisha kama alivyokuwa Kristo mbele ya mitume wake. Ndugu zangu, leo hii tuko katika jamii, katika dunia ambayo ina sauti nyingi zinazotujia, sauti ambazo zinatuletea ahadi mbalimbali, zinatuletea matumaini ya kila aina. Je, tunaisikiliza sauti ya nani? Je, tunaisikiliza sauti ya Mungu? Tunaisikiliza sauti ya Kristo? Kila mmoja wetu apate nafasi ya kutafakari anavyotenda yeye, anavyoishi yeye, anavyojionesha, anavyojidhihirisha kwa watu wengine.
Ni kadiri ya sauti hiyo ya Kristo, sababu agizo la Mungu ni kwamba tumsikilize yeye. Wapendwa, ili mmoja aweze kuisikiliza kweli sauti ya Kristo ambayo ni sauti inatupeleka katika ule mwito wa Mungu, inatupeleka katika ile hali tunapaswa kuwa nayo, anapaswa kufanya mambo mawili ambayo tunayasikia katika masomo yetu, somo la kwanza na somo la Injili. La kwanza ni kutoka katika ukawaida wa maisha. As a Christian, you have to stand out of the crowd. Lazima ujitokeze, usionekane wa kawaida. Mwanadamu Mkristo si mwanadamu wa kawaida. Kristo alipotolewa hekaluni, Simeoni alimtamka namna gani? Tunasoma sura ya 3 ile kwamba sura ya pili ya Injili ya Luka kwamba utakuwa ishara itakayonenewa. Na ndivyo anavyopaswa kuwa Mkristo, ishara itakayonenewa. Yaani kwa maneno mengine, kama Mkristo hupaswi kuwa wa kawaida, haupaswi kuwa hautambuliki kwa matendo yako katikati ya watu. Lazima utoke. Na la pili ni lazima uinuke. Katika Injili Kristo anawachukua, anawapeleka kilimani, ishara ya kuwaondoa katika jamii, katika ulimwengu huu, katika dunia hii, ili kuweza kudhihirisha au kuonesha namna gani mwanadamu anapaswa kuwa, namna gani mwanadamu anapaswa kujitambua, namna gani tunapaswa kuiona ile hali tunayokuwa nayo. Na haya yote yanatudai sadaka, ndugu zangu. Wakati mwingine yanatudai kujichubua, wakati mwingine yanatudai kuachilia. Paulo anamwambia Timotheo katika somo la pili, kubali kuteseka, kubali kuhangaika kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Sehemu inayotangulia hapo alimwambia kwamba ichochee karama ile ambayo iliwekwa ndani mwako, lakini kwa kuichochea huko maana fanya nini? Kubali, anasema uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Kristo. Na hivyo tunapokuwa tunaalikwa kuweza kutoka katika hiyo huo kawaida wetu na kuweza kuwa ishara, kuwa kielelezo kwa wengine, tuwe na uhakika kwamba tutapita katika majaribu mengi, na majaribu hayo maana ndio ule ukinzani wa kiulimwengu, ndio yale ambayo tunaona mengine ni ya kupokeleka na ya kawaida katika dunia hii, yawe ni ndani ya mwili wako, yawe ni katika mazingira yanayokuzunguka, lakini bado unapaswa ujibandue katika mazingira hayo bila kuogopa, bila kujihurumia. Ni kama ambaye anamtoa mdudu ruba bila kutoka damu, hawezi kutoka. Ndivyo ambavyo unapaswa kujing'andua, kujingofoa kutoka katika yale ambayo yanakuingiza au yanakurudisha bado katika ule ukale, katika yale maisha ya zamani. Lakini tunapata neno la matumaini kutoka katika masomo yetu ya leo. Somo la kwanza, sikia Abrahamu anaambiwa kwamba Mungu ataendelea kuwa pamoja naye, atakayebariki atambariki, atakayemlaani atamlaani. Maanake tujitegemeze kwake. Wito huu wa utakatifu ni wito unaotoka kwa Mungu na anaanzisha ni yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tujitegemeze kwake, tuna uhakika wa uwepo wake katikati yetu. Tujishikize kwa Mwenyezi Mungu, tuitegemee neema yake. Paulo anamwambia Timotheo katika somo la pili, sababu unafanya hivi si kwa sababu ya kutaka wewe, ni wito ambao tunapata kwa neema ya Mungu katika Kristo. Kwa tujishikize, tujitegemeze katika neema yake ili tuweze kuweza kufika katika huo ukamilifu, katika huo utakatifu. Kristo anayeng'aa katikati yetu, Kristo anayetukuka katikati yetu, Ni ishara ya utakatifu, ishara ya utukufu tulionao sisi. Tunaalikwa tumsikilize, tunaalikwa tumpokee, tunaalikwa tujifananishe naye ili hatimaye na sisi tujiunge naye katika utukufu wake huko mbinguni, utukufu ambao tunashiriki pamoja naye wakati wa maadhimisho ya Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, katika ibada hii tutasikiliza viapo, tutapokea viapo vya viongozi wetu wa kanda pamoja na vyama vya kitume, yani WAWATA na UWATA, ambao walichaguliwa hivi karibuni. Na hivyo kabla ya kukiri imani yetu, nitawaalika viongozi wale wajongee hapa mbele, wafanye viapo vyao, tutawabariki na kisha tutakiri imani pamoja nao. Karibuni viongozi wa kanda zile za wasio wanafunzi pamoja na wale viongozi wa vyama vya kitume, tujongee hapa mbele. Basi ninawaalika sasa kwa pamoja tutasoma kiapo hiko. Kuna hizo nafasi zimewachwa dash dash hizo, kila mmoja atatamka anavyohusika, sawa, kama ni jina lake au nafasi yake kadiri ilivyoelekezwa hapo, lakini wote kwa pamoja tuseme kwa sauti ya kusikika ili padri na waumini tuweze kushuhudia kiapo chenu tunachokifanya mbele ya Mungu. Tuanze kwa pamoja.
Mimi natambua kuwa Mungu amependa kunishirikisha katika kazi ya kanisa ya wokovu wa mwanadamu kwa nafasi hii aliyoniteua. Nami naahidi mbele ya mlezi na paroko wa parokia ya Chuo Kikuu ambaye ni Padri Joseph Peter Mosha kuwa nitatekeleza yote yanipasayo kwa uaminifu, uwajibikaji, utiifu, upendo na haki wakati wote wa uongozi wangu. Mwenyezi Mungu unisaidie.
Tuwapigie makofi. Nami kwa niaba ya waamini wote na kanisa zima la Mungu tunawapokea na kuwatakia heri katika utumishi wenu katika parokia yetu ya Chuo Kikuu Mgereni. Tutajaza hizo karatasi zetu na tutazikabidhi kwa viongozi wetu. Tusimame wote tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa,
Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ujao.
Na sasa nawaalika kwa pamoja tusali sala ya Mtakatifu Tomaso wa Akwino. Mtakatifu Tomaso mwenye upendo sana,
Kutimiza maagizo ya sheria ili niweze kufikia mwisho ambao Mungu alikusudia kwangu. Ninakusihi unifikishie kwa Bwana hamu ya moyo wangu wote. Muonyeshe huzuni zangu kusudi nipate kitulizo, na unisaidie kwa ufadhili wako mwenye nguvu katika maisha haya na hasa saa ya kufa kwangu. Ewe Mtakatifu Tomaso uliye na uzuri teule na usiye na hatia, wewe uliyeshika vizuri ahadi zako za ubatizo, wewe uliyezungukwa na malaika, tafadhali nakuomba unipelekee kwa Yesu mwana kondoo safi na kwa Maria Malkia Malkia, ili na mimi ninapokuiga katika dunia hii pamoja nawe uliye mlinzi mkuu wa usafi, siku moja nipate kuwa miongoni mwa utukufu wa malaika mbinguni. Amina.
Mtakatifu Tomaso wa Akwino, msimamizi wa parokia yetu.
Utuombee.
Tumaliza kukijaza kurudi kuketi. Tuendelee na matoleo. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba dhabihu hii ifute dhambi zetu na kuwatakasa waamini wako mwili na roho, ili wawe tayari kuadhimisha sikukuu ya Pasaka kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu. E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kitu kilichoumbwa nawe kina sifa kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili soka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, pende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe kwa mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao aletaye wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanyie sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Tomaso wa Akwino, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea tupate daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu mkuu Judas Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote na waklero wote na watu wote unaowaita unaowafanya kuwa taifa lako. Sikilize kwa wema sala za jamaa hii tulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushiriki milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, jalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo. E Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tusikilize matangazo leo Dominika ya pili ya Kwaresma, tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2023. Ibada ya kuabudu na misa. Leo kuna ibada ya kuabudu kwa watoto saa 8:30 mchana itakayofuatiwa na misa takatifu saa 9 kamili alasiri. Wazazi waleteni watoto mapema. Mchango wa pili. Kipindi chote cha Kwaresma, mchango wa pili utakuwa ni kwa ajili ya maskini na wasiojiweza katika parokia yetu. Tunaalikwa sote tutoe kwa ukarimu. Mchango huo upitishwe sasa. Matoleo ya Jumapili iliyopita tarehe 26 mwezi wa pili, mchango wa kwanza Tumekusanya jumla ya kiasi cha shilingi 2,965,360 na mchango wa pili tumekusanya jumla ya shilingi 867,650. Zaka kuanzia tarehe 26 mwezi wa pili hadi jana tarehe 4 mwezi wa tatu tumekusanya kiasi cha shilingi 3,684,000. Ibada ya misa ya Kiingereza ipo kama kawaida Jumamosi ijayo tarehe 11 mwezi wa tatu mwaka huu kuanzia saa 11:30 jioni. Ushauri juu ya mavazi ya ibada. Ndugu waamini wote, tunazidi kutoa ushauri tujitafakari juu ya mavazi yetu ya ibada. Jitathmini kabla hujatoka nyumbani kwako, vaa kwa staha, mfikirie mwenzako ambaye naye anakuja kuabudu kama wewe. Uchaguzi wa kamati tendaji. Leo ni uchaguzi wa viongozi wa kamati tendaji kwa wasio wanafunzi. Uchaguzi huu utafanyika mara baada ya misa hii ya tatu. Wajumbe wa mkutano huo ni viongozi wote wa kanda kwa upande wa wasio wanafunzi na upande wa wanafunzi, pamoja na wenye viti wa vyama vya kitume vikijumuisha UWAKA, WAWATA, Karismatiki Katoliki, Rozari Hai, Legio Maria, UKWAKATA na Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kipindi cha Kwaresma, njia ya msalaba. Kila Ijumaa kipindi chote cha Kwaresma tutakuwa na ibada ya njia ya msalaba humu kanisani kuanzia saa 11 kamili jioni ikifuatiwa na misa takatifu. Michango. Kila Ijumaa wakati wa njia ya msalaba kutakuwa na mchango kwa ajili ya maskini na wasiojiweza na waliopatwa na maafa kijimbo na kitaifa. Tunaalikwa sote tutoe kwa ukarimu. Jumuiya ndogo ndogo zote za parokia yetu, mnapofanya ibada kwa njia ya msalaba au nyinginezo katika jumuiya ndogo ndogo zenu, fanyeni mchango kwa ajili ya maskini na wasiojiweza katika jumuiya ndogo ndogo zenu na kuwasilisha michango hiyo kwa Baba Paroko. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho wa matangazo, tusimame kwa baraka.
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Tuombe. Ee Bwana, kwa kupokea mafumbo matakatifu twafanya bidii kukutolea shukrani, kwani ingawa tupo bado duniani unatujalia kushirikishwa tayari mambo ya mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Bwana, wabariki waamini wako kwa baraka zisizo na mwisho, na uwafanye waambatane hivi na Injili ya mwanao pekee, hata wautamani daima ule utukufu ambao uzuri wake uliwaonyesha mitume katika mwili wake, na mwishowe waweze kuupata kwa furaha kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesikia katika matangazo kwamba leo tunafanya uchaguzi kwa ajili ya viongozi wetu wa kamati tendaji ya halmashauri ya walei ya parokia, na ndio ambao watatuwakilisha hata jimboni na mahali pengine. Kwa hiyo ni tukio la muhimu na zito kidogo kiparokia, na ningeomba basi kabla hatujatoka katika ibada hii tusali kidogo kuombea zoezi hilo tuweze kupata viongozi wetu hao watakaotuongoza kwa kipindi kingine cha miaka 3.
Na pia nitaomba basi wale wahusika waliotajwa kwamba wana wajumbe wenyewe pamoja na kamati tendaji ambayo imemaliza muda wake, tusipoteze muda sana, ili tuweze kufanya zoezi hilo mara moja na kulimaliza kwa wakati. Baada ya misa basi tukisalimiana kidogo, basi tuelekee kule nyumbani kilimbayo namba 4, ili basi tufanye zoezi letu. Nimeshamwona tayari mjumbe aliyetumwa jimboni ashafika tayari kwa ajili ya kusimamia uchaguzi huo, Mama Leba huyo hapa. Kwa hiyo tayari kila kitu kishakuwa tayari, basi tujiandae vizuri, na nitaomba basi tusipoteze sana muda. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Tunakimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Tu.